Kwamba mradi hauishii tu kwenda kuhamasisha, mradi ni mpana, unahusisha pia na ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji ili kuboresha uzalishaji, lakini pia mradi umeenda mbali zaidi, unajenga maghala na kuwaunganisha wakulima na masoko. Lakini hayo maeneo yote tumegawanya kwa maana ya utekelezaji pale wizarani. Wapo wenzetu wanatekeleza upande wa miundombinu ya umwagiliaji, wapo wenzetu wanatekeleza miundombinu ya maghala, lakini sisi kama wakala wa mbegu za kilimo kwa kushirikiana na wilaya na mkoa tunahamasisha wakulima kutumia mbegu bora. Kwa hiyo kama nilivyosema, tuna mashamba darasa kama haya karibu kila wilaya, na kwa wilaya hii ya Morogoro vijijini tumeanza kuyatembelea tangu jana. Tunayo mashamba darasa katika vijiji zaidi ya 7. Kwa hiyo leo tumeamua tuje hapa Mtamba ili tuhitimishe ile ziara yetu kwa maana ya kuwaleta wakulima wote wa wilaya hii ya Morogoro vijijini, sio wote lakini wawakilishi, ili waje kwa pamoja tuweze kujumuisha ili tujifunze zaidi kupitia shamba la darasa ambalo liko hapa. Kwa hiyo tunacholeta hapa kimsingi ni mbegu bora. Zipo mbegu ambazo wakulima wanajua, lakini ziko mbegu za aina nyingine ambazo wakulima hawazijui. Kwa hiyo zote tumezipanda hapa ili wakulima wazione, baadaye wao wenyewe waweze kuchagua ni mbegu gani inawafaa kwa soko lao. Na tunazo pia mbegu za aina za kanda mbili, zile ambazo zinapandwa kwenye mabondeni na zile ambazo zinapandwa milimani. Hizi za mabondeni tunaweka wanazijua nyingi, lakini hizi za milimani si za kawaida sana kwao. Lakini tumeona kuna fursa kubwa hususan kwa wilaya hii ya Morogoro vijijini, kwa sababu sehemu kubwa ya eneo letu ni la milima, lakini bado ziko mbegu ambazo zinaweza zikapandwa na wakulima wakafaidika. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba niwaombe wakulima wapite waangalie, wajifunze, lakini tutashukuru sana tukiona baada kuwa wamejifunza, basi yale ambayo wanaona yanafaa tuyakute wameyatekeleza. Mpango wetu sisi kama wakala wa mbegu, mwakani hatui na shamba darasa kama hili tulilonalo. Mwakani tunafanya shamba darasa kwenye shamba la mkulima mwenyewe. Kwa hiyo wakulima hawa ambao wanatuonyesha haya mashamba, majina yao tunayo. Mwakani tutamteua mmoja kati yao, alafu wote tunakwenda shambani kwake kuona yale yaliyotekelezwa. Maana hiyo ndio kipimo halisi kama hela na nguvu tulizoziweka zina manufaa kwa wananchi wetu. Kwa hiyo niwaombe tu wakulima hususan hao wa hapa ambao wenyeji wetu, mwakani tunataka watuonyeshe, wasituonyeshe tu hapa kwenye hiki kituo, tunataka wakatuonyeshe shambani kwao ili tuone kwamba hii hela serikali imeweka basi inawasaidia wananchi.
Ni afisa kilimo kutoka Wakala wa Mbegu za Kilimo ASA na ni msimamizi wa mradi huu wa ERPP kwa Morogoro. Ndugu mkuu wa wilaya, mashamba unayoona hapa ni sehemu ya shamba darasa ambayo iko katika vijiji 14 vya Morogoro, na kwa Morogoro tumekuwa na aina mbili za mpunga ambao tumepanda, mpunga wa bondeni pamoja na mpunga wa nchi kavu. Na eneo hili mpunga inaonekana hii ni ya sehemu za mwinuko au nchi kavu ambao tumepanda aina zipatazo tatu za mpunga kama inavyoonekana mbele yako. Na wakulima wameanza zoezi hili mwezi wa 3, na kama unavyoonekana tayari sasa hivi mpunga huu ukiwa katika siku 70 huko katika hali ya namna hii. Kwa hiyo wakulima watakuwa ni mashuhuda wa kueleza vizuri zaidi kile ambacho kilichopo hapa, kwa sababu wamekuwa wakishughulika hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Kwa sababu sisi baada ya kupokea mafunzo chuo cha Mkindo, tulipewa maazimio tufike, kila mtu anaenda katika kijiji chake aanzishe kikundi cha shamba darasa, mbegu za mpunga bondeni na nchi kavu. Baada ya kutoka kule tukapewa mbegu za kuja kuanzishia huku na kuwagaia wakulima ili tuungane nao. Baada ya hapo tukaja hapa tukawatangazia wakulima ambaye anahitaji kuungana na shamba darasa kwa pamoja, kufanya kazi kwa pamoja. Tukawafikiana, tukaitisha kikao kwa pamoja, tukawa tumeanza nao mchakato. Mara ya kwanza tukaja kwanza tukaanza kuwatangazia kabisa, jamani, sisi tumeenda mafunzo, lakini lengo kubwa ni kuanza kilimo cha umwagiliaji pamoja na mbegu za nje. Baada ya hapo tutawagaia mbegu, kila mtu atalima sehemu yake, lakini tutakuwa na shamba la pamoja ili kuelewa tija ya mbegu ambayo yenye tija na mbegu iliyokuwa haina tija. Lengo kubwa kuelewa uzalishaji Mkubwa na mdogo kutokana na mbegu tofauti tofauti. Lakini hapa katika hiki kikundi tulianza watu 30. Lakini katika utekelezaji wa kazi hapa shambani tulikuwa tunapungua pungua kutokana na mahudhurio ya watu, kwa sababu si lengo kubwa tulikuwa tunachukua mahudhurio ya watu. Wanapopungua hadi sasa hivi tumebakia watu 19 katika kikundi hiki. Lakini watu 19 hao tukawa tumewaeleza yale tuliyoyapata kule. Lengo kubwa jamani, badala tunatoka kwenye kuuza mpunga twende kwenye kuuza mchele. Lakini kuuza mchele tutafanyaje? Kwa sababu sasa hivi inatakiwa kuuza mchele, tuuze mchele unaokuwa na mbegu moja tu, ili kuongeza tija pamoja na kibiashara kimataifa. Tumekubaliana, lakini tukasema sasa katika shamba darasa hili lengo kubwa tunatizama mbegu gani ambayo inatoa kipato kikubwa. Ndio mchakato unaoendelea hapa. Lakini tangu mwezi wa 3 ndio tumeanza zoezi letu la kupanda mbegu, kupanda miche au mbegu katika eneo hili. Kati ya watu hao 19 ambao tumekwenda vizuri. Tumeanza kupanda tarehe 6 mwezi wa 3 kama mnavyoona hapo, hadi sasa hivi mpunga umeshafikia siku 70 na kidogo hivi, au umefikia mazingira hayo. Lakini lengo kubwa kukaa kwa pamoja wakulima wote, kuchagua mbegu moja, tutoke katika uuzaji wa mpunga twende kwenye uuzaji wa mchele kwa kuuza kwa kutegemea mbegu moja tu ili kuingia katika mashindano ya biashara ya kimataifa.
Na katika kupanda tulipanda, tuliweka mbolea ya kupandia dapu na ya kukuzia ambao mbolea tumeweka mara mbili. Na mpaka hapa mpunga wetu mnavyoona unavyopendeza, una siku kama 70 na ngapi sijui na sita. Mpaka hapa tunaweza kuobserve kwamba ni mbegu ipi ambayo ni nzuri kwa wakulima wenyewe wameshaweza kutambua. Pia hata watu wanaopita, hata wale ambao walikimbia mwanzo, mwisho wa siku sasa wanarudi wanasema tunaomba mbegu, tunaomba mbegu. Lakini mpaka hapa kufikia tumeweza kujua kwamba ni mbegu ipi nzuri, mbegu ipi ambayo unaweza ukapanda kulingana na hali ya hewa sasa inavyobadilika badilika, ambayo unaweza ukawahi mtu ukapanda kwa wakati na ukaweza kupata chakula kwa muda mwafaka. Kupitia ile shamba darasa kwa watu wameweza kutambua, sio watu wa Kiroka tu, hata watu wa maeneo ya jirani, Kiziwa huko Diovuva pia wanakuja kuona na kujifunza kupitia hili shamba darasa letu. Kwa hiyo tunashukuru sana huu mradi wa Benki ya Dunia wa ERPP ambao unasimamiwa na wasimamizi hao wa ASA. Tunawashukuru kwa kuja kutuletea hizi mbegu, watu wameweza kujifunza na kujua kwamba wachana zile mbegu za walikuwa wanalima mbegu za milimani, walima supa, wanalima mbegu ambazo zilikuwa Komboka, lakini sasa hivi sasa tumepata mbegu ambayo ni mbegu mwafaka kwa ajili ya mpunga wa mlimani au wa nchi kavu au mabonde ambayo hayana maji mengi ambayo haitegemei kilimo cha umwagiliaji. Tumeweza kujua sasa tunaweza tukapanda mbegu za nerika na tukaweza kuvuna. Kwa mfano hali ya hewa mwaka huu ilivyokuwa ya ukame, lakini unaona sisi tumeweza kupata mpunga ndani ya miezi miwili tu na siku kadhaa. Tunaweza tukasema wiki ijayo tarehe 10 tunavuna. Tunaweza tukawa tumeshapata chakula kulingana na mpunga ulivyo wenyewe ni mzuri na unawahi kukomaa kwa wakati, tofauti na zile mbegu ambazo walikuwa wanapanda huko nyuma za mtu anapanda mbegu moja inakaa miezi 6 ndo anavuna, lakini hapa ni siku 95, 90, yani haizidi siku 100 ndo tunakuwa tumeshapata chakula.
Chama cha Wakulima kimeanzishwa rasmi tarehe 11 mwezi wa 9 2015 kikiwa na wanachama 122 ikiwemo wanaume 80, wanawake 42. Chama kimepokea usajili wake mnamo tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2016. Jumla ya wanachama waliojiandikisha ni 122. Kati ya hao waliotimiza vigezo vya wanachama ni 40, ikiwemo wanaume 22, wanawake 18. Chama kimesajiliwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Chama cha Wakulima Kisaki Kituoni tumehamasika na kuona mradi huu ni mkombozi kwetu. Hivyo basi chama kimeandika barua ya kuomba shamba la hekari 40 katika serikali ya kijiji cha Kisaki Kituoni kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao wa mwaka 2017 2018 ili kuwapa hamasa wanakijiji wenzetu wa kijiji cha Kisaki. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto tunazokabiliana nazo. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto moja ya changamoto tunazokabiliana nazo hapa kijijini kwetu, kwanza mifugo.
Mifugo ni tatizo kubwa mno, kwani kijiji chetu upande wa mashariki tumewaweka wafugaji, upande wa kati ni kwa ajili ya makazi yetu sisi wanakijiji, na upande wa magharibi ni tumejitengea sehemu ya wakulima kwa ajili ya kilimo. Pia tumeweka kusini mashariki uwekezaji. Wafugaji kwa sasa wamevamia mno. Changamoto ya pili inayotukabili katika jiografia ya kijiji cha Kisaki ni Kituoni ni vifaa vya kilimo. Vifaa vya kilimo vimekuwa hafifu. Hivyo basi tunakuomba ndugu mgeni rasmi, tupokee ombi letu kwako ili tuweze kukopeshwa vifaa vya kilimo ili tuweze kulima kwa wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa tunamaliza kwa kusema tunaiomba serikali yetu kupitia wewe utusaidie chama cha wakulima Kisaki Kituoni kupata dhana sahihi za kilimo kama vile trekta kubwa, water pump ili kukamilisha kilimo cha kisasa na kadhalika. Tunatarajia ombi letu litafikishwa kwetu na kwa wakati.
Nimelichukua, nitamwomba afisa kilimo wa kijiji au kata aniletee detail. Nitamtumia format ataileta. Kuna mahali ambapo itapelekwa na wataingizwa kwenye orodha. Kama wakija kuona kwamba mna sifa ambayo inatakiwa, mnaweza mkakopeshwa. Kwenye mkopo wa pembejeo masharti yanakuwa bado ni magumu, kwa sababu lazima uwe na dhamana. Kwa hiyo kwetu sisi dhamana inakuwa ni shida, kwa sababu tulidhani kwamba zile hati za kimila zingefaa, lakini bado naona kama zinaleta changamoto. Kwa hiyo kuna njia nyingine mabenki ambayo yameonyesha nia ya kuwakopesha, lakini kama mjuavyo, mkopo wa benki unarudi na riba. Kwa hiyo unapochukua mkopo unatakiwa kweli uwe umejifunga kibwebwe kwamba nitalima na nitapata, nitarejesha na faida nitapata.
Na wizara ina mfuko wa pembejeo inasimamiwa chini ya Wizara ya Kilimo, na sifa moja ya vikundi vinavyokopesheka ni hivyo ambavyo vimesajiliwa kisheria. Kwa hiyo kama alivyosema afisa kilimo, mtakapokuwa mnampelekea hizo taarifa, nalo hilo ni eneo ambalo pia tunaweza tukaliangalia, kwa sababu ule mfuko ni kwa ajili ya kuhamasisha na kuendeleza kilimo na uko chini ya Wizara ya Kilimo. Kama mmekizi hivyo vigezo vya mmesajiliwa na mna akaunti, nalo hilo ni eneo ambalo mnaweza tukaliangalia. Kwa tutakapopelekea afisa kilimo, kwa kuwa na sisi tuko huko kwa wizarani, tunaweza tukaona namna gani tukawatetea. Lakini pia Benki ya Kilimo ina dirisha maalum kwa ajili ya vikundi vya wakulima, nayo ile inakopesha kwa ajili ya kilimo. Achia mabenki mengine ya biashara haya, NBC, NMB, wale ni wafanyabiashara, lakini kuna benki ya serikali inayosimamia shughuli za kilimo, nako huko kutakuwa na uwezekano, mradi tu mkizi hivyo vigezo vyote, ikiwemo kusajiliwa na kuwa na shamba ambalo mtu akija analiona hapa. Sio nasema mimi na kikundi alafu ukifika hapo natafuta kikundi kiko wapi, inakuwa vigumu.
Tafuta mfukoni.
Kwa hiyo mkaendeleza kuisumbua serikali ya kijiji iwape eneo, hata wale wanapokuja kuangalia sasa kwamba hiki kikundi kina ardhi wapi, inaongeza ile nguvu ya kuwafikiria kuwakopesha. Kwa hiyo uwezekano upo, tuendelee tu kuongeza nguvu na kukizi vigezo.
Asante.
Na.